Ni kweli man. Mimi ndo nahusika na kifo chake man. Niko tayari kupokea adhabu yoyote man. Nipo tayari hata kunyongwa man. Mimi ndo muuaji man.
Sawa, umeua. Ila nachotaka kujua kwa nini umeua. Sina kuuliza. Kwa nini umeua? Kwa hiyo mimi naongea na wewe unaniangalia. Unaniletea dharau, si ndio? Kumbe unijui vizuri eh? Nakuuliza kwa nini umeua?
Ndio.
Eh.
Unajua hili swala humu ndani mlichukulia tu kawaida kawaida. Yaani inakuwaje hadi Ruta humu ndani anafanya mauaji? Latifa ndo alikuwa nyumbani. Yule mtu humu ndani alikuja kwa ajili ya nani? Alikuja kufanya nini? Na inakuwaje mpaka Ruta anafikia kumuua?
Okay, mimi nasema ukweli. Ila msije mkasema nakosea heshima. Yule ni mtu wangu, alikuja kuniangalia.
Unaleta sasa na watu wako nyumbani. Haya, mtu wako wewe, uhusiano gani kati ya yeye na Ruta mpaka kufanya hilo tukio hapo?
Kitu ambacho mlikuwa mkijui. Ruta alikuwa ananitaka muda mrefu sana. Mimi nimeenda dukani kufuata kinywaji, narudi ndani nakuta amefanya tukio.
Hicho kinywaji ulichokifuata dukani kiko wapi?
Mbona unaniuliza sana maswali? Wewe ni polisi.
Kinywaji ulichokifuata kiko wapi?
Bwana, sitaki maswali mimi.
Mnachobishana nini ni kitu gani? Mtu na kakake mnabishana nini hapa? Mnaona nimekaa kimya mnafikiri mnafurahia eh? Ili swala msilione ni jepesi, ni zito. Tumeshaingia matatizoni. Tifa, tumeingia matatizoni. Kwa nini jamani kila siku mama Kawi na mimi tu? Kwa nini kwangu jamani? Ah.
Basi Mahabuba.
Toka hapo na wewe.
Oh, nipo ndani.
Kawina. Mambo?
Poa, vipi?
Shwari.
Ah, kumbe unakaa maeneo haya?
Ndio, mimi nakaa hapo mbele.
Ah, okay.
Ah, lakini pia tunaweza kwenda wote ukapaona.
Ah, so leo niko na haraka, labda siku nyingine.
Ah, sawa, lakini Kawina, unajua sisi ni watu wazima na nimevumilia, nimeona nimeshindwa.
Umeshindwa nini?
Kawina, nakupenda.
Oho. Wewe. Yaani katika vitu ambavyo hutakiwi kuwaza wala kufikiria ni swala la mimi kutoka na wewe. Sasa kama tu hivyo ulivyo kadogo kadogo, mifupa mitupu, mimi nakula nini sasa hapo? Au hata tu kunitafutia lawama? Na unachoharibu sasa ni hii mishazali yako, sijui ni malinda, sijui ni gauni la nini ile.
Kawina, kwa nini unasema hivyo? Nakupenda mwenzio.
Mimi wewe sio vitu vyangu. Yaani wewe si unaweza kuleta shobo toka kule hospitali. Mimi ningekuwa vitu vyangu ningekuwa nishapita na wewe muda. Yaani ningekuwa nishakula. Wewe unanijua vizuri mimi. Hem, niache bwana. Wewe kumbe ni mjinga eh? Vitu gani unafanya hivi? Hicho ulichokifanya leo hichi hakitujatokea tena kwenye maisha yako, mpuzi wewe.
Bora nibaki na stress kwenye mapenzi na break, nisijepatwa na crack.
Kisa kudada mapenzi, mana moyo naumia, ninaposhika pote nasikia fire, moyo naumia.
Bila shaka wewe ni Latifa. Nashukuru. Sisi ni maafisa upelelezi, tumetoka kituo cha kati. Tumekuja hapa kwa lengo moja tu, kutaka kupata majibu yenye uhakika na yenye ukweli kutoka kwako kuhusiana na kifo cha Nice Wise. Kwa hiyo matumaini yangu kwamba utasema kile ambacho unachokijua. Kwa hiyo kuwa tayari kutuonyesha ushirikiano.
Ya, kama alivyoongea afisa, ninachotaka kujua kutoka kwako, unamjua vipi Nice Wise?
Ni mtu wangu.
Mtu wako maana yake nini? Hebu ongea vizuri tuweze kukuelewa.
Ni boyfriend wangu.
Boyfriend wako. Ni kwa nini ulichukua maamuzi ya kumleta nyumbani na wakati kuna maeneo mengi ya kuweza kukutana naye? Kwa nini usimpeleke lodge au maeneo mengine ya kupumzika? Ulipata ujasiri gani wa kumleta nyumbani?
Nilikuwa najisikia vibaya, ndio maana nikamwambia aje nyumbani.
Sawa. Unaweza kutuelezea tukio nzima la hadi kupata kifo kwa yeye?
Nilimpokea vizuri. Baada hapo nikafuata kinywaji dukani. Niliporudi nikamkuta Luta kashafanya tukio. Kamuua mwanaume wangu. Nimeumia sana.
Pole sana Latifa. Lakini pia nilipenda kujua ulipofika ndani na kuona tatizo ulichukua hatua gani?
Luta aliniambia nikatafute mfuko alafu nilete na gari
ili iweje?
Tukamtupe.
Latifa, kuna mahusiano gani baina yako wewe na mlinzi?
Sasa mnaniuliza nini jamani? Mnahisi kama mimi na mlinzi tunaweza tukafanya nini sasa?
Kwa hiyo unatukaripia?
Hapana.
Latifa, unatakiwa kujibu swali kama ulivyoulizwa. Hebu tupe majibu katika hili.
Mimi sijui yeye.
Latifa, omba Mungu ubakie kuwa shahidi tu katika hili na usiwe mhusika wa hili tatizo. Nadhani umenielewa. Okay, si tunaondoka.
Haya.
Haya, si tunatoka.
Dada jamani, karibu. Dada.
Eti dada. Latifa, kumbe wewe mjinga wewe. Wewe mshenzi eh? Aya, umekuwa lini kiasi kwamba unaingiza wanaume humu ndani? Eh? Latifa, umekuwa lini unasababisha matatizo watu wanauana humu ndani? Nakuuliza wewe. Afu tena una mimba haina baba. Wewe una akili timamu wewe? Hivi una akili wewe? Unajielewa? Kwa taarifa yako, mamako kaniambia kila kitu. Na huu mguu unauona kwa sababu yako. Yaani wewe unasababisha mimi naacha mambo yangu, naacha kazi zangu kwa sababu ya mpumbavu kama wewe.
Hey, dada.
Wewe nawe koma. Dada nini?
Asa mimi nimefanya nini dada jamani?
Wewe na huyu si wale wale tu.
Jamani wanangu. Kuna nini tena eh?
Mama, komando kashaingia humu ndani, kazi ipo.
Eh? Mwanangu, mimi nilikuwa najua labda umeacha ukali wako, yani ndio kwanza eh? Umeshakuwa msomi na kazi yako, sasa ni unapigishana makelele na wadogo zako. Karibu bwana mwanangu. Karibu mama.
Ongea na watu wa.
Wow.
Wow. Karibu mwanangu. Mwanangu, yani umekuja na fujo na mimi najua nani kumbe wewe.
Si unachekea.
Punguza munkari basi mwanangu. Karibu mama.
Nipo kwa sababu. Wewe unalialia nini? Beba begi lile.
Ya Habibi.